Kwa majina naitwa Hassan Chande, mimi ni kocha wa tennis. Kwa mwaka huu Tanzania tumepata heshima ya kuandaa mashindano ya julikana kama vile JWTS ambayo taasisi inaandaa mashindano ipo kule Ujerumani. Mashindano kwa mara ya kwanza yanafanyika hapa Afrika na kwa mara ya kwanza pia yanafanyika hapa Tanzania. Haya mashindano yatashirikisha wachezaji kuanzia umri miaka 13, 14 na 16. Lakini pia na kingine, mashindano yatawezesha vijana wetu kupata fursa za kupata wild card ambazo zitakazowafanya wakashiriki kule Ulaya mwezi wa 6. Yes. Kwa hapa Dar es Salaam yanafanyika viwanja vya Dar es Salaam Gymkhana Club kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa kwa mpaka sasa maandalizi yako vizuri, ila masuala ya maandalizi nadhani nipo na viongozi hapa ili wataendelezea kiundani zaidi.
Vijana wangapi watashiriki jumla?
Jumla ya vijana ni 56
Wa nchi zote ama Tanzania?
wa nchi zote.
Majina naitwa Rajab Bori, ni Vice President Tanzania Tennis Association, pia ni Vice Captain Gymkhana Club, pia ni Vice Captain Gymkhana Club. Kwa mashindano ya JWTS ambayo tunatarajia kuja hapa kwa mara ya kwanza Afrika, yani ni bahati kubwa sana, bahati kubwa sana kinchi, kiutalii na vile vile na watoto wetu pia kunufaika kupata fursa ya kwenda kucheza kama wataqualify kwenda kucheza mashindano haya nchini Bulgaria kwa washindi, ambao mashindano yana ni kama alivyosema mratibu hapa, mashindano yanashirikisha nchi tisa, na kila nchi itakuwa na flagi lao litapepea siku ya opening ceremony. Na mashindano usually ya junior hayana kusimama, yanaanza saa 3 mpaka saa 9. Wakisimama ni break tu ya lunch, mambo yanaendelea mpaka saa 9. Wakimaliza wanapelekwa kwenye maeneo yao watakaokuwa wamepangiwa wakakae. Kingine kikubwa ni kwamba tulikuwa muda mrefu hatujapata mashindano ya kimataifa, na Mungu amesaidia ni kwamba uongozi wetu sisi umeingia madarakani wiki iliyopita, na tulivyoingia madarakani tumelikuta hili mezani, ikabidi tulipushi haraka haraka. Profesa waliliacha mezani, kwa hiyo sisi tukaanza kulipushi, na ndio maana unaona tunakimbizana na muda. Kwa hiyo tunajaribu kuorganize kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa na kwa manufaa ya nchi.
Maandalizi.
Maandalizi ya wachezaji yako vizuri, kama baadhi mmeona hapo wana training kila siku, na tumeshafanya mpango kuwaombea mashuleni wapate fursa ya kuja mapema kuwahi mazoezi na kurudi nyumbani.
Upande wa viongozi maandalizi yakoje?
Kwa upande wa viongozi maandalizi yanaenda vizuri, lakini siku by kila siku kuna improvement inaongezeka.
Yes, kwa jina naitwa Francis Thomas. Kama alivyosema Vice awali kwamba tangia tuingie madarakani tumekutana na hili mezani. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa kama nchi. Ni nafasi pia ya kipekee ukiangalia katika Afrika ni Tanzania kwetu. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji ushirikiano mkubwa sana, na kwa sababu tumelikuta mezani, nilikuwa nashukuru sana kwamba ushirikiano uwe mkubwa. Kwa hiyo kwa namna hii nawashukuru sana vyombo vya habari, tunahitaji ushirikiano wenu mkubwa sana. Bila nyinyi hatuwezi kusogea, kwa sababu pushi zenu ndizo zitatufanya twende mbali zaidi. Kwa hiyo ushirikiano wenu na sapoti zenu tunazihitaji katika kila hali na kila namna. Naamini kwamba tutafika mbali, ni mwanzo, na naamini tutafanikiwa kwa hili.
Mashindano ni makubwa ya kimataifa, itifaki zimekaaje kwa upande wa serikali?
President, katika
Itifaki zinazingatiwa na tunafanya process, japo ni kwa haraka sana, lakini tuko kwenye process, tutazingatia vizuri kama inavyotakiwa.
hapo tukisalia kwenye ushirikiano uliokuwa unausema, serikali mnashirikiana nao vipi katika maandalizi ikiwa ni short notice, lakini pia ni michuano mikubwa?
Yes, tumewashirikisha Baraza la Michezo Tanzania, Tumewatumia barua, pia tumeshirikisha Baraza la Utalii, Bodi ya Utalii Tanzania, ambao pia wamelipokea kwa mwamko mkubwa zaidi kwa muda mfupi, lakini wameonyesha initiative kubwa sana. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu na pia kulichukulia katika kipaumbele cha haraka sana.
Kwanza kabisa nimefurahi leo mmefika hapa kwenye court ya tennis. Ni mchezo mzuri, nafikiri mmeuangalia jinsi unavyochezwa, kila mtu anaweza akacheza. Ila bahati mbaya ni mchezo ambao hauna publicity au media hauangazii sana. Kwa hiyo kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha, naamini tayari nyinyi mmeshakuwa wadau. Mimi nimecheza mchezo muda kidogo, sema kwa sababu tulivyoanza kupost post ndio watu wakaanza kuona, na kwa sababu biashara ni matangazo, ukikaa na kitu bila kukipromote watu hawezi kujua. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa kwa sisi ambao tunafuatilia michezo sote hapa tunajua mchezo wa tennis ni moja kati ya michezo mikubwa mitano duniani. Kwa Tanzania umekuwa ukifanyika kama nilivyosema, media coverage ndio ilikuwa na miss. Kwa sasa hivi media imekuja, itasaidia mchezo kuonekana, itasaidia kupromote na utavutia wadau wengi kuja kuwa sehemu ya mchezo, kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa wawezeshaji, kwa maana ya sponsors ambao wako wengi sana wanahitaji kwenda sehemu kwa ajili ya kuwekeza kwenye maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Haya mashindano ni makubwa kama ambavyo wametoka kueleza viongozi, ni mashindano ya level ya dunia. Maanake mashindano makubwa sana. Wawakilishi wanatoka kwenda kushiriki kwenye level ya dunia. Nikitolea mfano ili watu waweze kuelewa, nitolee mfano wa mpira wa miguu. Huwezi kucheza World Cup kwa kutoka tu moja kwa moja kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi inayoandaa mashindano. Kuna mchakato wa kupata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo mashindano yanafanyika Bulgaria katika level ya kidunia. Lakini wawakilishi wanaokwenda kushiriki lazima washiriki kwenye mashindano ya mwanzoni ili waweze kwenda kushiriki huko. Kwa Tanzania ni moja kati ya nchi chache zilizopewa nafasi ya kuandaa haya mashindano. Ni opportunity kubwa kwa nchi, ni opportunity kubwa kwa vijana ambao ni wachezaji kuweza kuyatumia mashindano ili waweze kwenda mbele zaidi. Na kikubwa tuwa support ya viongozi chini ya Rais Francis na kamati nzima ya uongozi ulioingia madarakani. Sisi kama wadau hatujajiposition kwenye kusupport mchezo mmoja. Michezo yote as long as tukipata wadau ambao wako tayari kwa kutaka ushirikiano lazima tuwasupport. Kwa hiyo na sisi kama media ni chombo muhimu sana kwenye maendeleo yoyote yale pale katika nchi. Kwa hiyo naamini kwa ujio huu wa sisi kama wanahabari kuwa sehemu ya mchezo itasaidia kuexpose vipaji vya vijana wafanikiwe, baadaye mafanikio yao ndio mafanikio ya taifa kwenye nyanja ya michezo.
Tunawatazama kina Roger Federer na wachezaji wakubwa wengine wakiwa wanacheza huko na wakiwa wanapata mafanikio hasa ya kimaisha kutoka kwenye maisha ambayo pengine walikuwa wanatokea kwenda kwenye maisha mazuri. Kwa namna ambavyo unaona vijana ambao unacheza nao, unawatazama kwa sababu tayari umefika kwenye koti mbalimbali kutazama namna ambavyo wanacheza. Tanzania tuna vipaji vipi?
No, vipaji vipo vingi sana. Vingi sana. Kama nilivyosema mwanzoni, kinachokosekana ni ile nguvu ya pamoja ya kushirikiana kwa wadau, serikali, chama, kupata viongozi ambao wako tayari kudedicate muda wao kwa ajili ya maendeleo ya mchezo husika. Hakuna kinachoshindikana. Tumeona mataifa ambayo yalikuwa hayana historia ya baadhi ya michezo. Kwa mfano taifa kama Marekani hawakuwa na historia ya mpira wa miguu kwa maana ya soka wao wanaita huko. Lakini walipoamua kama nchi na wadau wametengeneza wachezaji ambao leo hii wanacheza kwenye maligi makubwa duniani. Na unazungumzia miaka karibia chini ya miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo na sisi tukiungana pamoja tukasupport hivi vipaji, umeona bwana, tutafika mbali. Nakumbushwa hapa Kenya walikuwa na mchezaji ameshiriki mashindano ya Grand Slam, sio? Angela Otuke kacheza Australian Open, Wimbledon, sio? Kwa hiyo ni kijana ambaye ameweza kufika katika hizo levels. Kwa hiyo tunaamini pia na madogo wa Tanzania katika umri wao huu wakipata support, full support ya wadau, sio tu viongozi, Na wadau wengine, na uhakika hawa watoto watafika mbali sana. Wanajua sana kucheza, nyie mashahidi mtawaona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.